Mimi nakwambia hao ni watu ambao ni watu wa wasanii waliofeli, wengine ni chawa wasanii ambao hawaendi, ndio maana wanaongeza shit. Huyo akisema kuwa mimi mtoto wangu hajui nyimbo zangu, mimi nimekuwa namposti mtoto wangu, wewe mwenyewe unajua ameimba nyimbo zangu hata kabla hata nianze kuposti kwa mitandao mikubwa, namweka status.
Sure.
Tita amekuja akasema katoto ka Jay Melody kako vizuri. Si Tihis unajua ni mtu ana msanii wake.
Ni msanii pia ni producer, ni mshikadau.
Na si ni mtu wa industry. Sikiza, si ni mtu wa industry.
Bwana.
So hapo kwa ni huyo ni shabiki yangu kweli? Nijibu?
So shabiki lakini tu.
Nijibu, nijibu bro, ni shabiki yangu huyo.
Naam.
Mimi nilikuwa nasaidiwa na Joho, sio kwamba nimesaidiwa na Joho ya kuwa ni lazima support, no.
Ajojo.
Platinum Diamond, toto la Kimanyema, Chibu Dangote.
Yami from Tanzania.
Na unatazama Captain Nyota TV.
Junior Fortune 01.
Na subscribe kwa Captain Nyota TV.
Uogopi.
Happy C inakuwaje?
Poa sana, mambo vipi?
Niko gudi gudi mwanangu.
Kwema.
Kwema bro.
Ambie kaka.
Kama kaa, naona kama hujapaniki kabisa.
Sasa mimi ni panic mzee.
Mtandaoni hakukaliki mzee baba.
Bana naona.
Ikabidi bana niweze kutafuta kwa njia ya simu, unajua sipo karibu Mombasani, kwa hivyo ikabidi kwamba tuweze kupigia tu simu moja kwa moja uweze kuweka wazi kuhusiana na kile ambacho kina trend. Of course, jana ulikuwa umepost video ya mtoto wako Nolan baada ya kusema kwamba umegundua kwamba mwamba amekuwa anaimba nyimbo za wasanii tofauti tofauti na ukaona bana hiki hapa kipaji.
Yeah. Yeah.
Lakini feedback ndo ambayo imeweza kufanya sisi tukupigie simu uweze kuclarify na zile vitu ambazo watu wanazungumza, mashabiki wako wengine wanasema kwamba umekosea. Kwa nini wewe ni msanii lakini unaacha dogo anaimba nyimbo za Watanzania Jay Melody pale, inakuwaje?
Nataka nikuulize kitu kabla hata uendelee.
Aha.
Kwenye mashabiki gani wale comment vibaya? Kwa sababu mimi nimeangalia hata kwa kauli yako, mimi sijaona shabiki ambaye ame comment vibaya kwangu mimi, isipokuwa ni watu ambao ni watu wa industry, watu ambao wana wasanii wao, wengine ni wasanii, wengine wanatumia fake account, but hakuna shabiki hapo. Mimi naona captions zinaenda sijui mashabiki wana sijui wanasema nini, but hakuna shabiki. Mimi naweza kusema yake niko kwa kauli yako hata sasa hivi. Kauli yako nimepost na wao watu ambao nimeona kabisa hapa mtu kuna T amekuja akasema katoto ka Jay Melody kako vizuri.
Sasa uko kwa kauli yangu.
Si T, unajua ni mtu ana msanii wake.
Ni msanii pia ni producer, ni mshikadau.
Na si ni mtu wa industry. Sikiza, si ni mtu wa industry.
Bwana.
So hapo kwa ni huyo ni shabiki yangu kweli? Nijibu?
So shabiki lakini tu.
Nijibu, nijibu bro, ni shabiki yangu huyo.
Titi, so kwamba ni shabiki, sema anaweza kushabikia mziki wako japo.
No, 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 sio shabiki yangu, huyo ana msanii wake bana. Unajua, ngoja mimi nataka kusomea hizo comment ambazo zote wamesema hivyo. Kuna huyu jamaa anaitwa Muska, tumjue Muska tu.
Namjua ni MC.
Ni MC.
Mosket Moreno.
Na apart from MC, si unajua ana wasanii wake pia.
Yeah, najua hivyo.
Sasa yeye akicomment vibaya kwangu inashangaza kweli?
Enyewe inashangaza, unajua kama kwa mfano anahisi kwamba umekosea kitu, angekufuata inbox akwambie bana una bugi hapa na hapa.
Mimi sijakosea kwa sababu yeye ni MC, mimi huenda hata event zake na sijasikia akicheza Kenya Music peke yake kwenye event zake.
Sure. Naam.
Si anacheza kile na muziki.
Yeah.
So Happy C akisikiza kile na muziki yeye ni makosa. Muscat najua na wasanii wake. Ngoja nikwambie, mimi nakusomea hizo account. Kuna nani huyu sijui Chakaze. Chakaze si ni mtu ambaye najua ni pia yeye ana msanii.
Yeah, najua hiyo.
So hakuna shabiki wangu ambao wako hapa ni wale wamezungumza vizuri, ni mashabiki zangu.
Sure.
Alafu hiyo the reason why hao watu wanazungumza hivyo ni kwa sababu wana wasanii wao, wanahisi tu pengine mtu fulani akiwa kitu chake kita trend, wasanii wao sijui hatazungumziwa ama atakosa. Waambie tu kitu kimoja kuwa hii keki ni kubwa.
Sure.
Kuja kukomenti kwenye vitu vyangu vibaya haimaanishi itapeleka wasanii wao mjini ama itawatajirisha. Wanafaa watie nguvu kwa vitu vyao, kwa wasanii wao, wa market wasanii wao. Hilo sio kwa kuzungumza mbaya, kwa sababu yeye akisema kuwa mimi mtoto wangu hajui nyimbo zangu, mimi nimekuwa namposti mtoto wangu, wewe mwenyewe unajua ameimba nyimbo zangu hata kabla hata nianze kuposti kwa mitandao mikubwa, namweka status.
Sure.
Kila mtu ambaye ana namba yangu ya status anaweza kuambia Mtoto wangu ameanza kuimba nyimbo zangu hata kabla aimbe nyimbo za watu. So waambie hizo kasumba za kuniharibia jina, waendeleze kampeni, pengine labda zinawatilia pesa na zinawafanya wasanii wao kuwa maarufu.
Hey. Sure.
Waendeze kampeni, alafu uambie kuwa mimi tarehe 25 niko na show Kambala na kwenda show yangu, sio show ya mchongo, sio show ya kweti kwamba eti ninapiga show yangu mwenyewe.
Eh bwana.
Na juzi nimekuwa Malindi nimejaza, hawajezungumzia, wanaangalia tu stories za kijingajinga, waambie waendelee na hizo kampeni.
Lakini mbona Happy C unakuwa kama una hasira fulani hivi na washikaji nini?
Kwa sababu ngoja nikwambie kwa sababu gani bro, industry yetu hii, industry yetu huwa wanataka tu, yani kwa mfano mimi nikiwa nafanya kitu changu, yani mimi nikikosa mimi basi mwingine asipate.
Eh bwana. Sure.
Yani mwingine nikiona kwa mfano labda kitu cha msanii mwingine tofauti kutoka pengine kubwa ama kutoka Shirko Media ana trend na mimi ni tume fake account niende nikasema kuna kitu aliisha. Hiyo ndio watu wa Mombasa iko na wako nao.
Ah.
But in real sense mimi bro, mimi niko na hisi yangu ambayo hata nyinyi hamjizungumzia.
Sure.
Mimi tuseme wasanii ambao wamefanya matamasha yao huu mwaka na yakafanya vizuri, nafikiri ni mimi na KO tu mpaka tumepost. Tumeenda show zetu wenyewe. Kumaanisha nini? Hizi porojo zinazungumza Facebook huku, sijui msanii gani sijui afanya vizuri, sijui watu wanajipiga kampeni, lakini ground huku nenda show kama kweli msanii wako anafanya vizuri, nenda ground ukajaze, ndio tutajua unafanya vizuri.
Eh bwana. Sure.
So waambie wache kelele za kudisi huko kwenye mtandao, sisi tunafanya show zetu na zinashika. Waambie hivyo, waambie waendeleze maana hata nimeona kuna jamaa ambao wamecomment kwako na wakarudi paka kwa Tizo, wakaenda wakacomment the same na jina kabisa ni yani ni watu aina moja. Kama kuna blogger fulani sasa sitamtaja, ameandika mashabiki wamkemea Happy C kulazimisha talanta kwa mtoto wake. Wewe unaona hiyo ni caption ambayo iko sawa?
Ah, kulazimisha talanta hapo mwamba anabugi. Itabidi nimtafute huyo sasa hivi.
Sasa ndo nakwambia hivi ni vitu ambavyo watu wanatengeza mazingira kuwa Happy C aonekane kinyonge. Mimi siko kinyonge, alafu niko vizuri ajabu.
Sure.
Alafu waambie wasanii wao watengeze vizuri, maanake hawana kitu, wapambane.
Sasa Happy C, labda tu tukimalizia kwenye hiyo sehemu, unajua sasa hivi tuko kwenye sakata la Bongo Tanzania baada ya kile ambacho kilitokea Diamond na Happy C, na I mean na Willy Paul hapa. Kwa hivyo watu bado wako kwenye lile ama ule mchakato kwamba tusupport vitu vyetu vya Kenya, vitu kama hivyo. Sasa kuna watu wengine hapa nilikuwa naona baadhi ya comments, wengine wanasema kwamba so itakuwaje mwamba mwenyewe mtoto wake anamfunza kutoka mdogo, anamfundisha mziki wa Tanzania. Je, akija kuwa mkubwa tutamlazimishaje yeye kupenda mziki wa pwani au Mombasa au pengine Kenya nzima?
Nani ambaye mimi nataka nikwambie, nani ambaye amesema hivi? Nani amesema hivi?
Kuna comment hapa labda ningekutafutia hapa, lakini ni comment moja iko pale. Mimi mwenyewe nitakutumia inbox ya kwako, lakini ina
Asa ngoja nikwambie, mimi nazisoma hizo vitu. Mimi nakwambia hao ni watu ambao ni watu wa wasanii, wasanii waliofeli, wengine ni chawa wasanii ambao hawaendi, ndio maana wanaongezwa shit. But in real sense mimi nataka umuogope Mungu. Wewe unasikiza muziki wa Mombasa peke yake.
Mimi sisikilizi muziki peke yake unajua.
So wewe ukikutana na comment kama watu unaweza kuniuliza kweli swali kama ile eti mambo sijui nini. Hiyo ni kila mtu hapa anasikiza kila aina music, ni mapenzi ya kila mtu na ukisikiza ukipata kitu kizuri lazima utasikiza.
Eh bwana.
Haimaanishi kwamba eti kwamba kuna stories za Willy Paul na mimi zinaingia na wapi na wapi.
Ni mchakato tu labda wa kutaka kwamba tusupport mziki wa Kenya, vitu kama hivyo unajua. Like
Tuna support na ndio maana tunajitahidi. Sina nimekwambia mimi binafsi nimeweka tamasha langu Kikambala na nakwenda Kikambala. Hiyo si ni kumaanisha naenda kuuza sera zangu.
Ni kweli bro.
Mimi nitakuwa niko busy nazungumzia eti wabongo, msicheze nyimbo za wabongo, msicheze za Nigeria. Ili hali mimi sijipambanii. Mimi najipambania kwenye shughuli zangu. Na mimi hata mtoto wangu angeimba nyimbo yangu, sidhani kama ingetrend, maana ingekuwa tu kawaida, hasa ameimba nyimbo ya babake.
Sure.
Mimi najua watu wa Mombasa. Sijui kama unanielewa.
Kwa hivyo nimekuelewa ndugu yangu.
So watu wa Mombasa wazoee wako hivyo, hatufanye jambo zuri. Maana juzi yenyewe mimi nimefanya show Malindi na msanii ambaye tumebattle naye na nikamuosha na hakuna mtu amezungumza hiyo story. Sitamtaja ni msanii gani. Na nimekwenda nikamuosha na ni msanii ambaye anazungumziwa huko kwenye mitandao.
Nitafuatilia nimjue nani huyo mzee. Lakini Happy C
Nakwambia mimi, so hizo story za mtandao huko Facebook, hata ukiona sijui msanii gani anasifiwa manini, angalia, fuatilia msanii huyu anafanya matamasha yake mwenyewe, anakwenda ama chawa wake anawatuma tu akatokana msanii mwingine aonekane yeye vizuri, kwa sababu at the end of it result Ni kwa ground huku.
Bwana. Sure.
Kwa ground wewe unafanya ta. Maana mimi naweza nikatulia nikapewa michongo na washikaji zangu nikajiona niko juu. Lakini nenda wewe mwenyewe tu, toka hapa nenda sehemu ambayo sio kwenu.
Kweli.
Kafanya tamasha huko, ukishika unajua yes niko vizuri. Alafu at the end of it hatu compete bana, kila mtu anatafuta risk.
Ni kweli. Mkate mkubwa.
Wewe ukija ukinitukana haikuongezei unga. Ukija ukinidizi kwenye comment haikuongezei pesa wala kufanyia chochote.
Kweli.
Mimi mambo yangu yanaenda na mambo yako yanaenda. Mambo yangu yakianguka haimaanishi wewe umeanguka. So keki ni kubwa, waambie waache utoto, yani mambo ya kudisi sijui wabongo sijui nini. Sijui hata watu wafanye bidii bro, wauze sera zao. Wabongo wana invest kwenye muziki yao, wanajimarket vizuri, lazima watasikizwa. Wa Nigeria wanajimarket vizuri, sisi pia tunajimarket sehemu tunakubalika, tunaenda kufanya matamasha.
Ni kweli. Ni kweli bro.
So waambie wasanii waweke nguvu, sio mambo ya kutukanana kwenye mitandao, haiwezi kutuletea pesa hiyo bro.
Sure. Sawa, twende speed chap. Unajua kesho uko na show Kikambala. And of course tayari ushaitangaza, tumeitangaza, baadhi ya watu wameweza kupiga push vitu kama hivyo.
Yeah.
But sawa, watu wanafahamu pale.
Yeah.
Labda mashabiki ambao wanakuja kwenye show yako ya tarehe 25 mtoko wa Krismasi watarajie nini kutoka kwa Happy C? Labda utofauti gani? Kwa sababu sawa umepiga show, sio mara ya kwanza kupiga show pale maskani.
No, hiyo club mimi yenye naenda ni mara ya kwanza.
Ni mara ya kwanza.
Kikambala Village sija perform, yeah.
Oh, so Kikambala umekuwa ukienda wapi pale before?
Nimeenda Sunshine, nimeenda club ya Kokole, so sasa naenda Kikambala Village sija perform, ndo my first time.
All right.
Na naamini kabisa panapo majaliwa tutafanya vizuri kwa sababu tunaamini Mwenyezi Mungu ndo ametupatia nafasi ya kwenda fanya hicho kitu huko.
Sure.
So mashabiki mimi nawaahidi tu, yani show itakuwa tofauti kwa sababu mimi nimekuwa nikipata calls, yani Kikambala muziki wangu wanaokubali sana, so nitahakikisha yani nimewapatia burudani kali tofauti na sehemu zingine zote, yani nataka nifanye ikuwe special. Alafu kesho nitakuwa naachia ngoma mpya kabisa, ngoma mpya ambayo hakuna mtu amesikia, nimemshirikisha msanii fulani, ni bonge la ngoma, nitakuwa ni perform for the first time hapo.
Kwenye stage yani. Unyama mwingi sana inshallah nyingi.
Yeah.
Sasa bana, tumalize na ili sakata. Baada ya Willy Paul na Diamond kukwaruzana ama kupishana hiyo design, tuliona baadaye Mheshimiwa Ali Hassan Joho ambaye amekuwa msaada mkubwa sana kwenye muziki wako, unajua ameonekana pamoja na Willy Paul, ameonekana akisema kwamba yeye anamsupport Willy Paul na kama vipi kwenye tamasha ambalo Willy Paul ameandaa mwamba atatokea pale.
Yeah. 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 Yeah.
Kuna baadhi ya comments japo kidogo, ama tuseme mashabiki wanasema kwamba ameacha kuonesha yani support ya wasanii wake wa 001, namzungumzia wewe, Susumila, KO, the likes of 001 music at large, unajua.
Yeah.
So inaonekana wazi kwamba huenda yani anaonesha mapenzi kwenye mziki kwa Willy Paul au wasanii ambao wanatokea anga za Nairobi, na unajua kuna vuta nikuvute kati ya Nairobi na Mombasa mziki huo.
Yeah.
Wewe unazungumziaje Joho kuonekana huko juu?
Okay, kitu ambacho mimi nitakwambia mimi kwanza, mimi nitakwambia kitu cha kwanza.
Naam.
Mimi tayari nishajitoa kwenye kasumba kwa kwanza, mimi ni msanii wa Mombasa. Mimi si msanii wa Mombasa, mimi ni msanii wa Kenya mzima.
But ilikuwa inamaanisha 001 music, eh?
Alafu pili nitakwambia, ona mimi binafsi, nakujibu mimi binafsi, sijibu wewe kusokelewa ama Susumila, mimi binafsi.
Naam.
Mimi nilikuwa nasaidiwa na Joho, sio kwamba nimesemewa na Joho ya kuwa ni lazima support, no.
Sure.
Msaada ni kitu ambacho mtu ni hiari.
Yeah, ni hiari.
So mimi amenisaidia na hata nikiwa nimeshikika kabisa, yani nikimpigia simu mimi boss ananisaidia mpaka leo.
Sure.
Unanielewa?
Naam, nakuelewa bro.
So amenisaidia, haja ni sign wala sio babangu kwa atanifanyia kila kitu, no, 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 no. Haijakuwa hivyo. Alafu pili, Poze ile effort ambayo ameifanya mpaka akaeka mbinde mpaka kuperform akafanikisha jambo lake lile. Kama wewe ni mtu ambaye ni Mkenya ambaye una akili zako timamu, lazima utamuunga mkono na kumuonyesha kuwa bro una deserve heshima, kwa sababu ingekuwa ni mtu mwingine asingeweza kufanikisha hichi kitu, lakini kama umesimama, hata mimi mwenyewe namuunga mkono sababu ni Mkenya mwenzangu, namuunga mkono kwa kile alichokifanya.
Naam.
Mimi ningekuwa na uwezo pia mimi ningeifund tamasha yake.
Sure.
Yeah.
Bana, haina noma. Kwa hiyo ndo hivyo bana, ushaweka wazi. Tuambie kuhusiana na Nolan sasa hivi, kwa sababu uliniambia jana kwamba producer Kylo ametaka kumpatia offer kwenda kurekodi. Ndio umeamua vipi? Kwa sababu nimeona baadhi ya comments nyingi yazo watu wanasema kwamba mtoto ana kipaji Nolan, vitu kama hivyo. So ndo umeamuaje?
Yeah, nimepata calls kwa wasanii wengi, ma producers wengi. So nimejaribu kuangalia tutafanyaje na yeye, but actually mimi kivyangu mimi ni mdogo sana wa kumpeleka studio. Nitafikiria, bado nafikiria mambo yake, but amenionyesha kuwa ako na talent na watu wengi na asilimia yani wamemkubali kuwa na talent dogo.
Ya, hata huenda pengine panapo majaliwa kesho nene huenda nikaperform naye. Yeah.
Unapiga kali kali mzee.
Ah, huenda nikaperform naye kwa sababu this round nimejihami, sitaki mchezo.
Haina noma basi ndugu yangu. Mimi nilitaka tu kidogo.
Pamoja sana my brother, pamoja.
Ah, shukrani sana Happy C.
Okay.
Ah. Oe, bwana mtazamaji, ndio huyo Happy C tayari ameshaweka wazi kuhusiana na kile ambacho kina trend sana Mombasani, Pwani, Kenya nzima, vitu kama hivyo, baada ya yeye kupost mtoto wake Nolani, na ni mtoto wa kiume pale Nolani, ameimba poa sana ngoma ama ngoma ya J Melody, lakini watu wanahisi kwamba oh, sio poa kabisa, pigo mbona jamaa anaishia kuimba nyimbo za Tanzania wakati babake mzazi Happy C mwenyewe ni msanii. Anyways, ashaweka wazi tayari. Kama umeshapata nafasi ya kuisikiliza phone call interview na Happy C hapo, unaweza kutoa comment ya kwako, niambie mwamba, je, amepatia kabisa au bado anabugi? Umshauri pale kupitia sema comments. Mimi naitwa Captain Nyota, of course endelea kusubscribe kupitia YouTube channel ya kwetu, vile vile tufuatilie kwenye TikTok ni Captain Nyota TV. Tupatane baadaye, lakini niambie, oh, unaionaje hiyo hapo? Shaisha hii.
Ayoyo.
Platinum Diamond, toto la Kimanyema, Chibu Dangote.
Yami from Tanzania.
Na unatazama Captain Nyota TV.
Junior Fortune 001.
Na subscribe kwa Captain Nyota TV.
Uogopi.
Ayoyo.
Platinum Diamond, toto la Kimanyema, Chibu Dangote.
Yami from Tanzania.
Na unatazama Captain Nyota TV.
Junior Fortune 001.
Na subscribe kwa Captain Nyota TV.
Uogopi.